إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله، فإنها وصية الله في الأولين والآخرين. قال الله عز وجل في محكم تنزيله: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله غنيا حميدا. وقال الله عز وجل: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها المسلمون، أيها الصائمون، ونحن في هذا الشهر المبارك، في هذا اليوم المبارك، نتذكر نعم الله عز وجل. ألا وإن من نعمه هذا الصيام، ألا وإن من نعمه هذا القرآن، ألا وإن من نعمه هذا العمر. Ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kuwa mpaka hivi leo, mpaka wakati huu sisi bado tuko hai. Leo tuko katika saum, miongoni mwa masiku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyafaradhisha kwa waumini wafunge katika mwezi mtukufu kama huu wa Ramadhani. Wengi tuliokuwa nao miezi iliyopita, siku zilizopita, mwaka wa Ramadhani iliyopita hawakuwa na sisi, walikuwa na sisi lakini leo hii hawako katika ulimwengu huu. Kwa hivyo tunakumbuka miongoni mwa neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala neematul umr, neema ya uhai, neema ya maisha. Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba? Tabarakalladhi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ametukuka yule Mola ambaye khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ameumba uhai akaumba na mauti ili apate kupambanua nani kati yetu sisi ambaye atatanguliza amali zilizo njema mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hilo ndilo lengo. Kwa nini leo sisi tuko hai? Kwa nini mwenzako jana alikufa na mwaka uliopita alifariki? Hilo ndio lengo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakuacha paka leo hii uko hai wapumua. Neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lengo lake liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajue nani katika sisi atatanguliza amal iliyo njema. Kwa hivyo neema ya umr, neema ya uhai, lengo lake ni kutanguliza al-amalu salih inda Allah azza wa jalla.
Kutanguliza amali iliyo njema mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tunazungumzia katika khutba hii, ndugu zangu Waislamu, ni'matul umr, ni'matul hayah, ni'matul waqt, neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo mara kwa mara alikuwa akiapa nayo ndani ya Qur'ani tukufu. Akasema wal asr, anaapa na wakati wal asr ambao ni baina al-dhuhri wal maghrib. Akasema wadhuha, nao ni wakati wa baina al-fajri wa salati adh-dhuhr. Akasema wal layli, akasema washamsi wa duhaha, na wakati mwingine kama huo. Zote hizi ni nyakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaapa nazo ili kutilia umuhimu na kutilia nguvu suala la wakati katika uhai wa mwanadamu, na hasa katika uhai wa Muislamu, kwa sababu atasimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kujibu masala mazito siku ya kiyama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakapowapambanua waja wema akawatia peponi, na wale waja waovu watakakwenda ambao watatiwa katika moto wa Jahannam, wal iyadhu billah, wale waja waovu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika sura Fatir, walladhina kafaru lahum naru jahannam, na wale waliokufuru malipo yao makazi yao ni moto wa Jahannam. La yuqda alaihim fayamutu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika moto huo wa Jahannam hatawateremshia mauti. Kwa hivyo hakuna kufa katika moto wa Jahannam kama ambavyo hakuna kufa katika pepo. La yuqda alaihim fayamutu, Mwenyezi Mungu hatawateremshia mauti wafe katika moto wa Jahannam. Wala yukhaffafu anhum min adhabiha, na hivyo hivyo Mwenyezi Mungu vile vile hatopunguza adhabu yake katika moto wa Jahannam. Hakuna kufa, hakuna kupunguziwa adhabu, adhabu juu ya adhabu, adhabu juu ya adhabu, siku ingia siku toka, watu wanaadhibiwa katika moto wa Jahannam. Watu watalia katika moto wa Jahannam, wale wanaoadhibiwa, wa hum yastarikhuna fiha, wanapiga makelele, wanamlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanamwambia akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal, wanamwambia ewe Mola, tupe fursa katika moto huu wa Jahannam, tupe fursa ndogo tutoke katika moto huu, turudi duniani tufanye mambo mema ambayo hatukuweza kuyafanya tulipokuwa katika dunia hii. Akhrijna na'mal salihan, tutoe katika moto leo hii tuende tukafanye mambo mema duniani, ghaira alladhi kunna na'mal, mambo mema ambayo hatukuweza kuyafanya tulipokuwa hai katika dunia hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawajibu, anawaambia awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar, je, sisi hatukuwapeni nyinyi umri wa kutosha ambao unamtosheleza mtu kufanya mazingatio yule ambaye anapenda mazingatio. Tuliwapa umri wa kutosha, tulimpa kila mtu, tulimpa umri wake ule ambao tulimkadiria tangu alipokuwa katika tumbo la mamake. Huyu akajaliwa kuishi miaka 50, yule 60, yule 80, huyu 70. Kila mmoja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamkadiria umri wake. Awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar waja'akum an-nadhir, pamoja na umri huo tuliowapeni tukawaleteni vile vile mwenye kuonya. Yule mwenye kuonya vile vile aliwajia. Baadhi ya ulama, baadhi ya wanazuoni tafsiri wakasema ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wengine wakasema ni hii Qur'an, wengine wakasema kauli ambazo mbali na hizo mbili. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ni'matul umr ambayo mwanadamu subhanahu wa ta'ala atasimama mbele ya Mwenyezi Mungu awe ni mwenye kujibu swala kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam في الحديث الذي رواه الإمام المنذري في الصحيح في الترغيب والترهيب عن معاذ بن جبل رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لن تزول قدم عبد يوم القيامة حتى يسأل عن أربع خصال. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika hadithi hii iliyopokewa na sahaba Muadh bin Jabal kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatompa ruhusa mja wake siku ya kiyama kupita katika sirat. Lan tazula qadama abd, almaqsud bihi fi sirat, hatopita mja kwenda kuhesabiwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sirat. Wakati huo anasimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuhesabiwa, ataulizwa an arba'i khisal, mambo manne. Katika haya masuala manne, ndugu zangu Waislamu, masala mawili yanahusiana na umri. Masala mawili katika masala manne yanahusiana na umri. Suala la kwanza, an shababihi fima ablah wa an umrihi fima afnah. Swala la kwanza, ujana wake aliupoteza vipi? Suala la pili, umri wake aliumaliza katika nini? Masala mawili mazito Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuuliza mwanadamu ili kusisitiza suala la umri katika uhai wa mwanadamu. Kwa hivyo tuko katika kuzungumzia, ndugu zangu Waislamu, suala zito, suala ambalo leo kila mmoja wetu lazima aweke jawabu katika moyo wake. Atasimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mola amzungumze ana kwa ana, azungumze naye, laisa bainahu wa bainahu hijab. Mwenyezi Mungu amwambie, madha fa'alta bihadha ash-shabab alladhi a'taytuk, umeufanyia nini huu ujana ambao nilikupa? Wamadha fa'alta bihadha al-umr alladhi manahnak, na huu umri ambao tumekupa uliopoteza katika nini? Kila mmoja ana jawabu yake, atakwenda kumjibu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia fi al-hadith alladhi rawahu al-Imam at-Tirmidhi an Abi Hurairah radhiyallahu anhu wa huwa hadithun hasan. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema a'maru ummati ma baina 60 wa 70. Mtume alayhi salatu wasalam anasema umri wa umma wangu, umri wa wafuasi wangu mimi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu amewajalia watu wangu kuwa umri wao ni baina ya miaka 60 na miaka 70. Faman tajawaz wa aqalluhum man yatajawazu dhalik kama jaa fi alhadith, na wachache katika hao wanaopita hapo. Katika riwaya imekuja nyingine wa aqalluhum man yablughu 80, na wachache katika hao ambao wanafikisha miaka 80. Wal hadithu hasan wa sahahahu al-Albani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatukumbusha swala zito, umri wa wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ma baina 60 wa 70. Yeye mwenyewe Mtume alayhi salatu wasallam kam asha fi hadha dunya, aliishi miaka 63 sana, miaka 63. Wakadhalika Abu Bakr as-Siddiq, wakadhalika baqiyatu al-khulafa fi as-sab'inat, fi as-sittinat was-sab'inat. Ndio maisha ambayo ameyakadiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wafuasi wa Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam. Lakini kuna hikma kubwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyafanya maisha na umri wa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambao ni khairul umam, khairul umam kama jaa fi al-Quran, kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas. Hawa khairul umam Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawachagulia akawapa umri mfupi kabisa. Umam zilizopita, watu waliopita kabla yetu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawapa miaka mirefu, akawaacha wanaishi mamia ya miaka na maelfu ya miaka. Nuh alayhi salam asha ma yazidu an 1000 sana. Walaqad arsalna nuhan ila qaumihi falabitha fihim 1000 sanatin illa 50 ama yad'u ila an-nas 950 am wa huwa yad'u ila an-nas. Kwa hivyo Nuh alayhi salam aliishi miaka 1000 kupungua 50. Hiyo ni miaka analingania watu. Yeye aliishi miaka mingapi? Hivyo ndivyo ilivyokuwa miaka ya watu waliopita. Hata ilikuja katika baadhi ya vitabu vya tafsiri wanataja kuwa Nuh alayhi salam wakati mmoja anapita, anamkuta mwanamke analia chini ya kaburi. Anamuuliza mwanamke, malladhi yubkik, kitu gani kinakuliza? Anamwambia, hadha ibni mata wa huwa saghir, huyu mtoto wangu amekufa na yeye ni mtoto mdogo. Nuh alayhi salam anamwambia mwanamke, kam umru, umri wake miaka mingapi? Anamwambia 300 sana, umri wake ni miaka 300, mdogo. Mwanamke anazungumzia wakati wa Nuh alayhi salam, watu wanaishi maelfu ya miaka, mtoto wake mdogo anakufa akiwa na miaka 300 yualia. Nuh alayhi salam anamwambia, wamadha sataf'alina law ishti ma'a ummatin umruha 60 sana, ewe mwanamke utafanya nini lau utaishi wakati utakaokuja wa watu ambao watakuwa umri wao ni miaka 60, ungefanya nini? Ikiwa leo mtoto wako yuwafa umri wake miaka 300, wewe walia, lau ungeishi wakati ambapo watu miaka yao ni 60, ungefanya nini? Mwanamke anasema lau ishtu ma'ahum, anamjibu Nuh alayhi salam anamwambia lau ishtu ma'ahum, lau ningeishi nao, laj'altu umri kulluha sajda, umri wangu huo miaka 60 yote ningefanya sajda moja peke yake ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimma yadullu ala anna hadhihi alhaya la tusawi shay'an 'inda Allah. Mazungumzo ya mwanamke huyu anatujulisha kwamba maisha haya ni mafupi sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hikma yake Mwenyezi Mungu akawapa umam zilizopita miaka mingi, ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam akapewa miaka mifupi, miaka 60, miaka 70, bali wengine wanakufa miaka 50, miaka 40, kila mmoja Mwenyezi Mungu akamkadiria umri wake. Lakini hikma iliyoko hapa ni kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaijalia katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam mizatan La tujad fi ghairiha min al-umam. Akaipa miza, akaipa khasla, akaipa sifa ambayo haipatikani katika umma wowote uliopita, nayo ni miza mudha'afatu al-ajr fi al-a'mal, miza ambayo amal za wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Mwenyezi Mungu anazifanya kuwa ni mardufu. Miza hii ndugu zangu Waislamu haikupatikaniwa katika umma wowote uliopita kabla ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema al-hasanatu bi'ashri amthaliha kama jaa fi al-hadith. Unafanya wema moja, Mwenyezi Mungu anakulipa 10 ila 700 dhif, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaifanya maradufu mara 700. Wa yudha'ifu al-ajra liman yasha, na anaongeza zaidi hapo kwa yule anayemtaka. Hiyo ni fadhila kubwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ameihusisha katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake. Tizama moja katika khasla hizo vile vile inahusiana na masala haya, na sisi tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni mizatu Lailatul Qadr. Lailatul Qadr, usiku wa cheo, al-lailatu allati la tujad wala wujidat fi ghairi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, usiku ambao haukupatikaniwa katika umma wowote uliopita kabla Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kulikuwa hakuna Lailatul Qadr. Lailatul Qadr thabit fi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam fahasb, kwa sababu ya fadhila ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyomtunuku nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ya fadhila ya kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas. Ukihisabu Lailatul Qadr ni miaka mingapi? Ni sawa sawa na miaka 83. Miaka 83 ndugu zangu Waislamu, ukifanya hisabu ya maisha ya Muislamu ya kileo, leo Muislamu ambaye Mwenyezi Mungu amemjalia ameishi miaka 60. Mwenyezi Mungu akiwa amekupa miaka 60, ndugu zangu Waislamu, fi haqiqati al-amr wewe huishi miaka 60 mbele ya Mwenyezi Mungu. Haqiqati al-amr wewe waishi miaka 20 au miaka 15 peke yake. Huishi miaka 60 mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fanya hesabu kama ifuatavyo. Miaka 60 Mwenyezi Mungu amekujalia kuwa ni maisha yako. Ikiwa unalala kila usiku masaa 6, unalala kila usiku masaa 6, jumla ya miaka unaolala katika maisha yako ni miaka 18 au miaka 17 katika maisha yako. Kwa hivyo katika miaka 60 wewe ukiwa unalala masaa 6 au masaa 7 kila siku, miaka 18 au miaka 17 katika maisha yako ni kulala. Miaka 15 au miaka 20 au miaka 17, hiyo ni miaka ya kabla taklif, kabla Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajaanza kukuhesabia amali zako. Kwa hivyo miaka 15 na miaka 15 hiyo ni miaka 30. 15 hujafika bulugh, 15 wewe umelala, miaka 5 wewe unaitumia katika kula, kunywa, kuoga, kwenda haja na mambo mengine kama hayo. Ukihesabu yale masaa yote ni jumla miaka 5 au miaka 6 katika maisha yako. Wewe wala wanywa wala unakwenda haja, unafanya mambo mengine ya maisha yako, mbali na miaka ambayo unatumia katika kazi. Kwa hivyo miaka ambayo ni safi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake ni miaka 20 au miaka 15. Kwa hivyo yule ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamjalia aweze kusimama Lailatul Qadr kila Ramadhani, ukihesabu Ramadhani 20 peke yake, ile ambayo ni umri wa mwanadamu baada taklif, umri wa mwanadamu ukishatoa miaka ya kulala, miaka 20, ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuwekea tawfik ya kusimama Lailatul Qadr, ni sawa sawa na yule aliyeishi wakati wa miaka ya Nuh alayhi salam, umri wake mwaka 1600. Sawa sawa na mwanadamu ambaye umri wake katika ulimwengu huu mwaka 1000, miaka 1600. Yule ambaye atapata Lailatul Qadr kwa miaka 20 ya kufuatia kwa tawfiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hizi ni fadlullahi yu'tihi man yasha, fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humpa yule ambaye anamtaka. Malengo ya kuzungumza mazungumzo haya ndugu zangu Waislamu yana dhihiri umuhimu wake, hususan katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, mwezi huu ambao anatakiwa Muislamu aongeze zaidi mambo ya ibada, akithirishe katika mambo ya kheri, awe ni mwepesi wa kufanya mambo ya ibadat na mambo ya kumkurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini maa al-asaf leo ukikarinisha hali ya salafu salih, ukija ukitizama hali ya salafu salih walivyokuwa zamani na hali yetu leo katika maisha yetu haya, utakuta shattana ma baina samai wal ard, utakuta tofauti ya mbingu na ardhi. As-salafu salih rahimahumullah wa radiyallahu anhum ni watu wema ambao maisha yao yote Walitanguliza kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nuh alayhi salam yeye mwenyewe hayatuhu kulluha kanat musakhkhara lillahi azza wa jalla. Anamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fi surati Nuh, Rabbi inni da'awtu qaumi, ewe Mwenyezi Mungu mimi nimewalingania watu wangu laylan wa nahara. Rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara falam yazidhum du'ai illa firara. Usiku na mchana mimi nalingania watu. Thumma inni da'awtuhum jihara thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra. Al-layl wan-nahar kulluha musakhkhara lillahi azza wa jalla. Madha baqiya min al-umr? Usiku na mchana wake kwa siri na kwa dhahiri, jioni, mchana, asubuhi, kulluha musakhkhar lillahi azza wa jalla. Maisha yake Nuh alayhi salam yote ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ad-da'wa fi sabilillahi azza wa jalla. Madha baqiya min umri Nuh alayhi salam? Imebakia nini katika maisha ya Nuh alayhi salam? Vile vile ukija katika hayatu nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tajid ajab al-ujab, utakuta mambo ya ajabu maisha ya Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Qif fi hayati sahaba, qif ma hayati sahaba radhiyallahu anhum, njoo katika maisha ya masahaba radhiyallahu ta'ala anhum ajma'in, utakuta mambo ya ajabu. Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu akiwa katika hali ya amefunga, wakati huo huo anakwenda kumzuru mgonjwa, wakati huo huo anakwenda kuwahudumia wanawake ambao waliofiliwa na waume zao al-aramil, wakati huo huo anakwenda kulisha mayatima, wakati huo huo yuko katika jihad fi sabilillah. Alhaya kulluha mawqufa lillahi azza wa jalla, maisha yao yote yalikuwa ni waqf lillahi azza wa jalla. Hivi ndivyo ilivyokuwa hayatu salaf salih. Na wakati unapoingia mwezi mtukufu Ramadhani kama huu, utakuta mambo ya ajabu zaidi ya haya ambayo tumeyataja. Unasoma katika tarikh unakuta mambo ambayo hayaingii katika akili ya mwanadamu ya kileo. Ukiambiwa kuna miongoni mwa salafu salih alisimama katika usiku moja akisoma aya moja peke yake mpaka inasimama alfajiri, baada salatu al-isha akalala, anaamka kabla thuluth al-layl, wakati wa saa 8 za usiku kama hivyo wakati wa leo, anasimama anapiga takbiratul ihram, baada ya kusema wala dhalin amin, anasema was-sa'atu, anamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Ar-Rahmanu 'allama al-Qur'an khalaqa al-insana 'allamahu al-bayan. Anasimama hapo hapo, anashindwa kuendelea mbele mpaka inaingia alfajiri. Hivi ndivyo ilivyokuwa hayatu salafu salih. Lakini leo katika maisha ya kileo, ndugu zangu Waislamu, mpaka inaingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini bado maisha ya Waislamu hayajakuwa katika namna ambayo anaitaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tajid hayatana fi hadhihi al-ayyam, maisha yetu ya kileo katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, maisha ya kusikitisha. Siku zinapita, badala ya Muislamu, badal min an yashtaghi fi qira'ati al-Qur'an, badala ya kufungua Qur'ani na kusoma, wakati ambapo mwezi mtukufu Ramadhani ulikuwa fi hayati salaf as-salih, al-Imam Shafi'i rahimahullah kana lahu fi kulli yawmin min Ramadhan khatmatayn, kila siku moja Ramadhani alikuwa na khatma mbili, khatmatun fi al-layl wa khatmatun fi an-nahar. Alikuwa akihtimu Qur'ani wakati wa mchana na khatma nyingine wakati wa usiku. Wa kana lahu fi kulli yawmin khatmatin fi ghairi Ramadhan, na kila siku moja alikuwa akihtimu Qur'ani siku mbali na Ramadhani. Hivi ndivyo walivyokuwa salafu salih, al-Imam Shafi'i rahimahullah, wakadhalik kana Malik bin Anas, wakadhalik Ahmad bin Hanbal rahimahumullah ajma'in. Leo maisha ya Uislamu Qur'ani imewachwa mbali. Tumewahi kushuhudia katika mwezi mtukufu Ramadhani Waislamu wamekaa wakati wa mchana, amefungua gazeti, anasoma gazeti mchana mzima, anasoma gazeti, amefungua majallat, anasoma mambo ya mpira, anasoma mambo ya upuzi, anasoma mambo ya waimbaji. Wengine wamekaa katika ma TV wanaangalia habari, wengine wanasoma mambo ambayo la yughni anhu shay'a, hayamsaidii mambo hayo yoyote katika hayo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Taf'alu hadha fi shahri Ramadan, taf'alu hadha fi al-ayyam allati tudha'afu fihi al-ujur. Unafanya mambo haya katika siku ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakulipa malipo yako marudufu, anafanya amali yako kuwa ni double. Wewe wakawa wasoma magazeti, wewe wakawa wasoma majallat, umekaa mbele ya TV, wanawake wanakaa, wanaume wamelala majumbani mchana mzima, wengine wameamka dhuhuri sasa hivi kabla ya kidogo, kabla nusu saa au kabla ya saa moja, kwa vile ni Ijumaa ndio wameamka kabla kidogo. Naharuhu kulluhu fi an-nawm, lailuhu kulluhu fi sahar, mchana wake katika usiku, katika usingizi, usiku wake katika kulala. Madha baqi min hayatina, tumebakisha nini katika maisha yetu? Madha naf'alu fi hadha Ramadan, Madha sanujibu amama Allah subhanahu wa ta'ala? Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimati fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi al-wahid al-ahad al-fard as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Balagha ar-risalata wa adda al-amanata wa nasaha al-umma. Amma ba'du, fa usikum ibadallahi wa nafsi bitaqwa Allah faqad faza al-muttaqun. Ayuha al-ahibatu fil iman, bado tunazungumzia halu salaf as-salih, kaifa kanu fi shahri Ramadan, kaifa kanu yaqduna ayyamahum wa layalihim, vipi walikuwa watu wa salaf as-salih waliokuja kabla yetu, vipi walikuwa wakitanguliza maisha yao katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, vipi walikuwa wakitumia wakati wao. Leo wakati wa Muislamu unapita sabahlala, unapita wa huwa lahin yal'ab, wakati unapita kama ambaye wakati hauna thamani kwa Muislamu. Mwenyezi Mungu anasema wal asri innal insana lafi khusr, Muislamu yuko katika hasara na anaapa Mwenyezi Mungu na wakati wal asr, lakini Muislamu bado huwa sahin yal'ab, anakaa anacheza, yuko katika mambo yake ya mchezo, yuko katika games, wengine katika makera, wengine wako katika mambo ya upuzi. Maisha ya Muislamu yanapita, wa kullu daqiqatin sawfa yusalu alaiha, kila dakika moja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kukuhesabu nayo. Mmoja katika makhalifa wa Kiislamu Umar bin Abdul Aziz radhiallahu anhu, wakati mmoja anasoma aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, afaraaita in matta'nahum sinin, fi surah ash-shu'ara, afaraaita in matta'nahum sinin thumma ja'ahum ma kanu yu'adun ma aghna anhum ma kanu yumatta'un. Anajiambia nafsi yake, anasoma aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, afaraaita in matta'nahum sinin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia mtume wake, ewe mtume, afaraaita in matta'nahum sinin, je, waonaje hao watu wako hao waliokukanusha mafundisho yako? In matta'nahum sinin, lao tutawapa miaka mingi ya kuishi, tuwape starehe katika ulimwengu huu. Thumma jaahum ma kanu yu'adun, kisha baada ya miaka hayo mingi ya starehe wajiwe na yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaahidi nayo. Ma aghna anhum ma kanu yumatta'un, yale miaka yote tuliyowapa starehe hayotakuwa na faida yoyote mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati huo Umar bin Abdul Aziz anasimama katika kisomo chake, analia, anajiambia nafsi yake naharuka, anajiambia yeye mwenyewe Umar bin Abdul Aziz. Maneno haya yamenukuliwa na Az-Zuhri kama ilivyo katika tafsiri Ibn Kathir wa tafsiri Al-Qurtubi. Anasema Imam Az-Zuhri, faqala Umar, Umar akaiambia nafsi yake, naharuka ya maghruru sahrun wa ghaflatun, ewe uliyejidanganya nafsi yako, mchana wako wote umeupoteza katika ghafla, mchana wako wote umeupoteza katika kulala na katika mambo ya upuzi. Walailuka naumun warada laka lazimun, na usiku wako katika usingizi, katika mambo ambayo yatarudi mwishowe kwa hasara na mambo yatakayokuangamiza. Fala anta fil aiqadhi yaqdana hazimun, wewe huko katika wale ambao wako macho. Wala anta fil nuwami najim fasalimun, wala huko katika watu waliolala wakasalimika. Watu walio macho huko na watu waliolala vile vile huko, ukawa miongoni mwa watu ambao wamesalimika. Tusarru bima yafna wa tafrahu bil muna, wewe Umar unafurahia mambo ambayo yatakwisha kwa haraka katika ulimwengu huu, nayo ni dunia. Dunia ni mambo ya kupita, mata'ul ghurur, maisha ya kilimwengu, maisha mafupi, maisha ya kumdanganya Muislamu. Muislamu anasahau yale mambo mazito, mambo makubwa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwekea fi yawm al-akhirah. Kama yusarru kama surra bil ladhati fi an-nawm halimun, kama vile yule ambaye amelala yuko katika ladha zake amelala, lakini yuko katika ladha za usingizi, ladha za ndoto. Vile vile yule ambaye amelala aota leo amejenga kasri, leo amenunua gari, leo ameoa mwanamke mzuri, amka hana gari, hana nyumba, hana lolote. Kama yusarru fil ladhati kama yusarru bil ladhati fi an-nawm halimun. Kisha anasema Umar, watas'a ila ma sawfa takrahu ghibbahu, kisha unafanya pupa, unaitumikia mambo ambayo kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utakwenda kujuta. Kadhalika fi dunya taishu albahaimu, hivyo ndivyo ambavyo bahaim, wanyama hao tunaowachinja, mbuzi, kondoo na ng'ombe, ndivyo wanavyoishi katika ulimwengu huu. Kwa hivyo Muislamu ambaye anasahau qimatul waqt, Muislamu ambaye asahau qimatul umr, faida ya umri katika maisha yake, huyo ni Muislamu ambaye maisha yake ameyafanya sawa sawa na maisha ya bahaim.
Maisha ya wanyama ambao wanakula, kunywa na kulala, asubuhi anaamka, kula, kunywa na kulala. Ndivyo ndivyo itakavyokuwa maisha ya Muislamu yule ambaye atasahau kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumbia maisha, amemuumbia na kufa. Alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Yaqulu Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, Abdullah ibn Mas'ud anasema ma nadimtu ala shay, mimi sikujuta nafsi yangu juu ya kitu. Nadami ala yawm, kuliko kujuta juu ya siku ambayo gharabat shamsuhu, jua lake limepomoka katika siku hiyo, wama zada min amali shay'an, sikujuta katika majuto yangu zaidi ya kujuta ile siku ambayo jua litaanguka, lakini amali yangu haikuzidi hata chembe moja, kwa sababu siku yangu katika umri itakuwa imepungua, lakini amali yangu mbele ya mizani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haikuzidi amali yoyote. Hivi ndivyo walivyokuwa salafu salih. Wengi katika wao walikuwa saa zote wakiiambia nafsi yao, wakikumbusha nafsi yao iwe na muwadhaba katika al-amal salih, haipiti dakika katika mambo ya upuzi. Mmoja katika salafu salih, Amr ibn Qais, amekaa yuko katika adhkar, yuko katika aurad, anafanya mambo ya khairi, anamjia mtu amekaa naye, anamwambia nataka kuzungumza na wewe mazungumzo muhimu. Anajua mazungumzo ya mwanadamu haya hayatakuwa muhimu kuliko mazungumzo yangu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yule bwana anamjibu huyu mtu aliyemjia, anamwambia amsiki shams, ikiwa unataka nizungumze na wewe basi zuia jua. Jua ukishalizuia mimi nitapata fursa ya kuzungumza na wewe. Anakusudia zuia saa zisende, zuia yale ile mikono ya saa isisongee, ili mimi nipate kuzungumza na wewe. Anakusudia ule wakati mimi nitazungumza na wewe, na huko niko katika kumzungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sufyan ath-Thawri, mmoja katika al-a'imma muhaddithin, mmoja katika muhaddithin wanazuoni wa hadithi, wakati mmoja yamuru fi janaza, anatembea na bwana mmoja ambaye alikuwa naye, anamwambia kam qadaita min al-umr, umefikisha miaka mingapi mpaka sasa hivi? Yule bwana anamjibu Sufyan ath-Thawri, anamwambia 60 sana, mimi umri wangu sasa hivi ni 60. Sufyan ath-Thawri anamwambia 60 sana wa anta tamshi ila Allah lam tasil, wewe miaka 60 bado unaenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini bado hujafika. Yule bwana akamjibu Sufyan ath-Thawri anamwambia inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, mimi ni wa Mwenyezi Mungu na kwake nitarudi. Inna lillah, sisi ni kwa Mwenyezi Mungu, kwake tunatoka, wa inna ilayhi raji'un, na kwake tunarudi. Sufyan ath-Thawri anamlekea tena anamwambia ata'rifu ma'naha, unajua maana ya kilima hicho ulichosema? Anasema naam, a'rifu ma'naha, mimi najua maana yake kwamba mimi natoka kwa Mwenyezi Mungu na kwake nitarudi. Anamwambia Sufyan ath-Thawri, faman arifa annahu lillah, yule ambaye anajua kwamba Mwenyezi Mungu, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aidun, atarudi. Arifa au alima, amejua, mtu kama huyo lazima atajua annahu mas'ul, lazima atajua kwamba yeye mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataulizwa. Waman alima annahu mas'ul, na yule ambaye anajua kwamba mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataulizwa, a'adda lillahi aljawab, lazima aweke jawabu tayari mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yule bwana akashtuka, anamuuliza Sufyan ath-Thawri, fama alhila ya Sufyan, nini hila, nini suluhisho ewe Sufyan? Sufyan anamwambia tastaghfirullah fima baqi wa tushammir, tastaghfirullah fima madha wa tushammiru fima baqi. Suluhisho ni umwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha kwa lile lililopita, yale yaliyopita yote muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama ulikuwa na tafrit, kama ulikuwa na taksir katika maisha yako yaliyopita, iko fursa ya kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika miaka iliyopita. Kwa hivyo umebakisha miaka kadhaa, ikiwa ushafika miaka 60 bado una masiku, una miezi, una miaka mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo miaka itumie, ndiyo asa ikawa ni sababu ya wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukutia peponi. Kwa hivyo la tayas min rauhillah, msikate tamaa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lianna rahmatahu wasi'at kulla shay. Kwa hivyo Sufyan ath-Thawri anamwambia tastaghfirullah fima madha wa tushammiru fima baqi, unamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa yale miaka ambayo ulifanya taksiri katika maisha yako, ulimkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maisha yako yakapita katika mambo ya upuzi, yakapita katika mambo ya lahu, mambo ya mchezo, badala ya kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maisha ya Muislamu yote ni ibada. Qul inna salati Wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Maisha ya Muislamu yote ni waqf lillahi azza wa jalla. Maisha yake yote tangu kuamka kwake akifungua macho mpaka anafunga macho yake usiku, maisha ya Muislamu yote ni waqf lillahi azza wa jalla. Ikipita dakika moja, maisha yako umempa shetani, maisha yako umeyatupa katika mambo ya upuzi, lazima ufanye istighfar, kwa sababu umeikufuru neema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atakwenda kuuliza nayo siku ya kiyama, awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar wa ja'akum an-nadhir. Hadha wa sallu wa sallimu ala man umirtum bis-salati was-salami alayhi. قال الله عز وجل: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام.